Rasmi tuzo za umahiri wa uandishi wa habari Tanzania. Tuzo za mwaka huu zitahusisha makundi matatu mapya na hivyo kuwa na jumla ya makundi 20 ya kushindaniwa. Makundi mapya ni habari za hedhi salama, uandishi wa habari za ubunifu na maendeleo ya watu, pamoja na habari za afya ya uzazi. Itakuwa ni mara ya 11 kwa kamati ya maandalizi ya EJAT kuandaa mashindano haya ambayo kwa mara ya kwanza yalifanyika mwaka 2009. Tuzo hizi zinalenga kuwatambua na kuwatuza waandishi wa habari waliofanya kazi zao vizuri katika makundi mbalimbali ya kushindaniwa. Washirika wa EJAT 2019 ni pamoja na Taasisi ya Vyombo vya Habari Kusini mwa Afrika tawi la Tanzania MISATAN, Wakfu wa Vyombo vya Habari Tanzania TMF, Jukwaa la Wahariri TEF na Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake TAMWA. Washirika wengine ni Umoja wa Klabu za Waandishi wa Habari Tanzania UTPC, Haki Elimu, Sikika, Agriculture Non-State Actors Forum na Chama cha Wamiliki wa Vyombo vya Habari Tanzania yani MOAT. Waandishi wa habari wa magazeti, redio, habari za mtandao yani online na runinga wanakaribishwa kuanza kuwasilisha kazi zao kwenye baraza katika makundi yafuatayo. Ya kwanza ni tuzo ya uandishi wa habari za uchumi na biashara na fedha. Pili, tuzo ya uandishi wa habari za michezo na utamaduni. Tuzo ya uandishi wa habari za biashara ya kilimo. Tuzo ya uandishi wa habari za elimu. Tuzo ya uandishi wa habari za utalii na uhifadhi. Tuzo ya uandishi wa habari za uchunguzi, investigative journalism. Tuzo ya uandishi wa takwimu, data journalism. Tuzo ya uandishi wa habari za haki za binadamu na utawala bora. Mpiga picha bora wa magazeti, mpiga picha bora wa runinga, mchora katuni bora, tuzo ya uandishi wa habari za jinsia, tuzo ya uandishi wa habari za wazee, tuzo ya uandishi wa habari za watoto, tuzo ya uandishi wa habari za gesi, mafuta na uchimbaji madini, tuzo ya uandishi wa habari za afya ya uzazi, tuzo ya uandishi wa habari za ubunifu na maendeleo ya watu, tuzo ya uandishi wa habari za usalama barabarani, tuzo ya uandishi wa habari za hedhi salama na mwisho kundi la wazi. Licha ya kamati ya maandalizi ya EJAT kutoa tuzo na zawadi kwa washindi, MCT pia hutoa udhamini wa masomo wenye thamani ya shilingi za Kitanzania milioni 3 kwa mshindi wa jumla ili ajiendeleze kitaaluma katika masuala ya uandishi wa habari kulingana na mahitaji yake. Tuzo ya mshindi wa maisha katika uandishi wa habari LAJA, yani Lifetime Achievement in Journalism Awards, nayo itashindaniwa kwa mara ya 6. Tuzo hii hutolewa kwa mwandishi aliyetoa mchango mkubwa katika kuimarisha taaluma ya uandishi wa habari na au uhuru wa vyombo vya habari. Tamasha la EJAT 2019 litafanyika katika tarehe na mwezi vitakavyotangazwa hapo baadaye. Usually ni kati ya mwezi wa 3, wa 4, wa 5, lakini pia inategemea na mazingira ya mwaka huo. Habari zinazoshindanishwa zinaanzia tarehe 1 Januari mpaka tarehe 31 Disemba. Kwa hiyo hata habari itakayochapishwa au kurushwa tarehe 31 Disemba ikiwa ni nzuri, inaweza ikaingizwa kwenye mashindano. Ndio maana muda wa kuwasilisha tunaupeleka mpaka mwishoni mwa Januari, yani mwezi baada ya kufunga. Kwa upande wa wapiga picha za runinga, walete kazi zao hata kama mwandishi mwenzake aliyekwenda naye kutafuta habari hiyo ameileta kama habari katika kundi jingine, kwa sababu on the one part inashindanishwa kutazama ubora wake katika hiyo kategori.
ya hedhi salama. On the other part ya kwako wewe inashindanishwa kutazama quality ya photography na photojournalism. Tumeelewana?